Siku ya leo nakuletea tena habari njema njema nzuri nzuri kabisa kuhusu Roho Mtakatifu. Na siku ya leo niko na mwana wa Mungu anaenda kutupa mambo mazuri kabisa matamu kuhusu Roho Mtakatifu. Nitambulisha wana wa Mungu akujue nani.
Naitwa Brightness Mwanga.
Niko na Brightness Mwanga kuhusu Roho Mtakatifu siku ya leo. Brightness, unaweza kutuambia chochote kuhusu Roho Mtakatifu kwa namna yoyote vile unavyomfahamu?
Huyu Roho Mtakatifu amekuwa ni mwalimu wangu, si niseme au anayenikumbusha, maana nimemuona sana katika mitihani nilikuwa nafanya vyuo.
Wow.
Kuna muda sijui kitu na sijawahi kukisoma kabisa, yani sijawahi kukiona, ila ukiwa kwenye mtihani unafundishwa pale pale, yani unajaza, unajibu.
Mwalimu.
Mambo yalikuwa mazuri sana.
Amina sana. Leo nimepata kujua Roho Mtakatifu ni mwalimu mzuri sana. Hata kwenye mitihani hiyo technique kwa wanafunzi wote huko nje, Roho Mtakatifu ni mwalimu mzuri, ni anakumbusha, si ndio?
Yes.
Anatukumbusha na kufanya na sisi hata katika vyumba vya mitihani au katika jambo lolote lile, yeye yuko kukukumbusha pamoja na kukufundisha. Kingine chochote unaweza kutuambia kuhusu Roho Mtakatifu siku ya leo?
Roho Mtakatifu amekuwa ni rafiki yangu kwa muda ambao nilikuwa naona kama vile sina rafiki.
Wow.
Yes, amekuwa ni mshauri wangu. Kuna vitu vingine hata hujui ufanyeje, lakini anakwambia hebu fanya hivi hivi na hivi. Ukifuata mambo yanaenda very smooth.
Kwa hiyo ni namna tu, namna ambavyo unatii kile ambacho Roho Mtakatifu anakwambia na kukuongoza. Utaenjoy sana uhusiano na ushirika na Roho Mtakatifu. Kama unavyoona smile kubwa kabisa kutoka kwa dada Bright siku ya leo imewezesha kwetu wote kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Bye.
You are great, yes, you are Holy One. Walked upon the sea, raised the dead. You reign in majesty, mighty God. Everything written about